Mungu hana mtu mwingine wa kumwakilisha duniani isipokuwa wewe. Utakapojitambua hivyo, utatimiza ile azma na matarajio ya Mungu kwako kwa habari ya kanisa hapa duniani. Mungu ni roho. Roho haina mwili. Yesu alipofufuka, wanafunzi walikuja wakamwona Yesu kwa macho yao. Walivyomuona, mtu mmoja anaitwa Tomaso hakuamini kwamba huyu ndiye yule Yesu aliyekufa. Akaona ni roho ya Yesu, ni mzimu wa Yesu. Yesu akamwambia, hapana, njoni mnishike. Nataka nifafanue hapa mnielewe. Na mpaka leo tunapozungumza, Yesu ana mwili kama mtangulizi wa kanisa. Anapofufuka na mwili mpya, aliwaambia njoni mnishike, muone kwamba mzimu una mwili. Wakashika, wakaona ana mwili, ndiye yule Yesu aliyefufuka. Hatusomi mahali kwamba alibadilika akawa roho akaenda mbinguni. Alipaa vile alivyokuwa na mwili mpya akaenda wapi? Akaenda mbinguni. Rohoni bila wenye mwili hawawezi kwa wenye mwili. Rohoni bila wanaoshikika hawawezi kwa wanaoshikika. Sasa nisikilize. Roho Mtakatifu alinifundisha kwamba wenzetu wa upande wa pili wenye mwili wamembeba shetani vizuri ilivyo na kumwakilisha na kuifikisha dunia hapa ilipo. Wamefanya maajabu mengi yasiyo ya kawaida. Tumekuwa na matokeo ya kanisa dhaifu linaloshindwa, lisizofanya mapenzi ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Agano la Kale chote, panapozungumzwa juu ya adui haizungumzwi roho, wanazungumzwa watu. Baraka, nimejaribu kujiuliza, maana kanisa limepotezwa hivi. Yesu anapokuja, adui yake aliyemtesa ni serikali ya Kirumi. Kweli si kweli? Serikali ya tulimuona shetani na majini na mapepo yakimtesa. Watu ndio waliomtesa. Wale watu waliokuzunguka, wale watu unaokula nao, wale watu unaotembea nao, usihangaike kumtafuta shetani, hao ndio mashetani. Pastor, unatufundisha masomo ya ajabu. Sasa nifanyeje? Nifanyeje? Kwa sababu nisipozungumza haya mtakuwa mna watu wanaomba hivi, kwa jina la Yesu, wewe lipepo na lijini unayenizuia nisisome. Unazuiwa usisome na mtu, huzuiwi na shetani. Joy, huyu Mungu huyu, Mungu anafanya kazi kupitia wanadamu. Hata ufanyeje, Mungu hatafanya kazi hewani, hatafanya kazi angani. Mungu hatafanya kazi kwenye miti. Mungu atafanya kazi na mwanadamu. Kaa. Huyu shetani tunayemsikia, shetani anayezungumzwa mara nyingi, mwenye majina 32 katika Biblia, yanayotokana na majina makubwa matatu. Huyu shetani huyu anafanya kazi kupitia mtu. Anafanya kazi kupitia mtu. Bila mtu hawezi kufanya kazi. Kwa kama ni kuwekeza, tuwekeze juu ya watu wanaotumiwa na shetani, tuwazuie. Tukiwazuia, shetani hana nguvu katika maisha yetu. Sema tena amen. Sema tena amen.
Amen.
Watu ndio wanambeba Mungu na wanambeba na shetani. Hakuna mtu, ulimwengu wa roho hauna nguvu kwa wenye mwili. Na ndio maana Mungu akaona hapa ni mshinde yule mwovu adui mahesabu, nimhamishe roho Avae mwili aitwe Kristo. Anapoitwa Kristo aje azaliwe. Azaliwe awe mwanadamu wa kawaida. Glory to God. Tendo ambalo shetani hajawahi kulifanya na hata kaa alifanye, maana hana uwezo huo, katika jina la Yesu Kristo. Wangapi unataka kwenda mahali? Ondoa majitu mbele yako. Bwana anamwambia Yoshua hapata kuwa na majitu yatakayosimama. Hajamwambia shetani, alimwambia majitu. Kuna watu wameweka kuta kwenye maisha yako ambao shetani anawatumia. Ukiwaondoa shetani hawezi. Katika Biblia yapo maandiko mengi yanafafanua juu ya Mungu kujibinafsisha ndani ya watu ili watu waweze kufanya kazi yake. Watu wakigoma kutokufanya, mavuno ni mengi, lakini tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Mavuno ni mengi sana, mengi, ila shida watendaji ndio hawapo. Katika nyakati tulizo nazo tunataka uamsho ambao sio wa kawaida, na tuwasukume wanaozuia uamsho. Mtu sio mtu wa kawaida. Nataka leo umjue mtu, jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini na wewe ujifahamu uwezo Mungu anaokutegemea kwako. Wanangu, Mungu ana matarajio makubwa juu ya chombo kinachoitwa kanisa, ambacho ni wewe na mimi, kimwakilishe kwa maajabu. Kwa maajabu. Nilikuwa nawaza asubuhi, nilikuwa nawaza nafikiri sana, nikawaza wenzetu waliotutangulia. Wenzetu waliotutangulia, nikamwaza mtu mmoja anaitwa Elia na Elisha. Nikaangalia ka historia kao, mambo walioyafanya. Hivi nikasema, Mungu, hivi leo ungemdondosha Elia hapa Tanzania, hapa Tanzania, ambaye Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 32 ni wanadamu kama sisi. Wanadamu kama sisi. Hivi ukamdondosha Elia ukamleta hapa, hivi Opola angenyanyua mguu kweli? Mwambie mwenzako, angenyanyua mguu kweli?
Angenyanyua mguu kweli?
Hivi yule shangazi yako mchawi angenyanyua mguu? Angenyanyua mguu? Mtu mwanaume alienda akamwambia Ahabu, akaiambia serikali, nyie, ngoja niwaonyeshe kazi. Mvua nchi hii haitanyesha kwa miaka 3.5. Akamaliza. Wakahangaika walivyohangaika, lakini yeye akamaliza. Nataka niwaambie, nataka tuvae mamlaka yetu, tuvae uwezo wetu, tuvae nguvu zetu, yale maadhimio ya Bwana juu yako yatimie, ili ukawasimamishe wale watu wale wanaojaribu kupita mbele ya maisha yako, wanaojaribu kuzuia elimu yako, wanaojaribu kuzuia afya yako, wanaojaribu kuzuia biashara zako. Nataka usimame kwao, uwazuie katika jina la Yesu Kristo. Wangapi mnataka muyafikie maisha yenu? Wanangu, nataka nijenge kikundi cha watu ambao hawatainama kwa Baali, bali watasimama nyakati zote. Nataka nisaidie Tanzania, nisaidie Tanzania ijue tuna Mungu anayeweza maajabu. Sasa wale, ngoja nikueleze vitu kidogo vya kutisha. Wenzetu wa upande wa pili wamefika mbali. Wamezalisha madaktari. Wamezalisha madaktari. Wanangu, nawajua wengine hao madaktari kwa majina. Kuna mmoja anaitwa Pancho. Hem, sema Pancho.
Pancho.
Ni daktari wa kitengo cha operation. Unapoenda kufanyiwa operation, anakuwa pale kuwafanya madaktari wakosee. Wamezalisha madaktari kabisa wa kibinadamu. Wamezalisha walimu. Wamezalisha walimu kabisa. Hao watoto mnaowatuma waende kule shuleni, kuna mwalimu ni agent amemvaa shetani. Wewe unafikiri shetani utamwona na mapembe, shetani utamwona na suti, ameenda saluni, ametulia, yuko mbele anafundisha watoto wako. Wamekuwa na akili, na ndio maana mimi hapa nataka nizalishe majitu katika ulimwengu wa roho ambayo yakifika mahali kufanya kazi. Hata kama kuna vitoto vilivyotuma kuchukua fahamu za wengine, huyo mwalimu akisimama pale mbele, akisimama hivi, kila mamlaka inatulia, Yesu anainuliwa. Sema amen.
Amen.
Nisikizeni wanangu, tusipofanya wenzetu hawachoki. Hawachoki. Wamezalisha madereva.
Madereva ambao watasababisha maajali ili damu ziende kuzimu. Wamezalisha wanasiasa, hapo ndio usiseme, ili waende watunge mifumo ya kuongoza wanadamu. Wanasiasa watupeleke mahali pazito kila mara, tuwe taifa omba omba, taifa lisilo na lolote, taifa lenye rasilimali lakini linaloinama kwa wageni kila wakati. Lakini ninamwamini Mungu, kuna miaka inayokuja ambayo kuna watu watasimama waseme, Tanzania tuna Yesu anaweza kutusaidia, aliyetupa mbuga za wanyama, akatupa mlima Kilimanjaro, akatupa bahari, akatupa mabonde, akatupa maziwa. Tunaweza kusimama. Ni aibu, ni aibu, ni aibu. Taifa lenye bahari, taifa lenye maziwa makubwa, taifa lenye milima, taifa lenye misitu, taifa haleluya lenye mito, taifa ila ajabu. Sisi tuna mbuga za wanyama, tuna milima, tuna bandari, tuna mito, tuna mabonde. Jina la Bwana libarikiwe sana. Makaa ya mawe, we have everything. Kwa nini shetani ameinua watu ambao watamfanya mtu kuwa mtumwa nyakati zote? Na kataa wa Tanzania, sisi sio watumwa, sisi tumekombolewa, tuko huru kwa jina la Yesu. Tunaiombea serikali yetu ya Tanzania, Bwana aipe macho ione uumbaji wa Mungu ulio katika taifa hili ili ijisimamie yenyewe. Lakini naiona nyakati na wakati wa Bwana ambapo Mungu atafungua macho yake, watu wa Mungu watafunguliwa macho, wataona. Sema amen. Mtu anapingwa na mtu, roho anapingwa na roho, lakini majini hupingwa na malaika, ila mchawi anapingwa na mtakatifu. Na ndio maana Mungu akatuongezea kampani ya mwanadamu anayeitwa Yesu ili awe upande wetu, ili kushindana na wale wanadamu. Hawa watu wametengeneza mashine za kiume zenye maumbile ya kiume kwa ajili ya kufanya ibada za tendo la ndoa, ili kuchukua uwezo wa mwanadamu katika eneo lile, kuzalisha nyota za biashara zao na kazi zao. Mashine ambazo zinaweza kuwa wanaume kwa wanawake ili kuleta uharibifu na kufanya ibada hizo. Na wanaenda mbali, wameweza kutengeneza mashine ya kumpa mwanaume mimba. Uwezo wa kumpa mwanaume mimba. Ni kama naongea hewani, watu wananishangaa, lakini si tunaenda huko mbele mtasema alisemaga wakati ule. Na wanataka kubadilisha mwanaume aweze kuwa mke, mwanamke aweze kuwa mwanaume. Matendo hayo sio tamaa za mwili, ni ibada. Ni ibada. Ili kupitia mambo hayo ya kishetani wao wamwakilishe shetani vizuri, awapromoti wawe na mahela yasiyo ya kawaida kwa vitendo hivyo. Ila sema ila tuna Yesu mwanaume wa wanaume. Yatakapozidi sana tutafanya walioyafanya akina Elia Mtishbi. Yatakapozidi sana Bwana atainua watu watasimama kinyume na haya mambo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wamefika mbali. Unaweza kuwa umelala nyumbani kwako, wakakujia wakafanya na wewe tendo la ndoa, wewe ukawa huwaoni, lakini wameingia kwenye nyumba yako, alafu wewe ukaita nina jini mahaba, jini mahaba. Hakuna jini mahaba. Kuna watu wanaweza wakajificha mwili wao, wakaja wakakuharibu, wakachukua nyota zako, nyota zako. Maana nilifundisha siku moja nikasema kuna uzinzi au uasherati wa kiibada. Uzinzi au uasherati wa kiibada. Na ndio maana kuna watu wengi ambao unashangaa, labda ni mtu mkubwa la ajabu, halioi mke mmoja, lina kesho linaacha, linanyofua nyota za wanawake kadha wa kadha, na ndio umaarufu wake unanyanyuka.
Nataka nikuambie katika jina la Yesu Kristo, wakiendelea sana tuna cha kufanya. Wangapi wanajua tuna cha kufanya katika jina la Yesu? Tuna cha kufanya. Wametengeneza mashine ya kuweza kuchanganya watu. Mazezeta wataongezeka sana duniani. Hiyo mashine niliiona ni kama yai la kioo. Yai la kioo. Lile yai la kioo kuna karatasi ndogo ndogo zimekatwa kule ndani. Ndogo ndogo sana kule ndani. Alafu kuna mrija wa upepo. Switch ikiwekwa zile karatasi zinazunguka. Zikizunguka akili ya mwanadamu haina matunda. Akili ya mwanadamu haina matunda. Unaikuta unapanga vitu havipangiki, mambo hayaendi, unaamka huna pa kwenda, unafikiri cha kufanya huwezi, huwezi kufanya chochote, akili haina matunda. Na baadaye unaanza kushangaa umebaki ikabodi kabisa, huwezi kufanya kitu chochote. Ndipo panazaliwa mazezeta, panazaliwa vichaa, watoto ambao wakiamka asubuhi kazi yao ni kutaka simu na kuangalia makatuni, wanaangalia tu makatuni, hawana cha kufanya. Lakini nataka nikuambie, wakizidi sana tuna kazi ya kufanya juu yao. Sema katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mungu analitaka kanisa litakalojipanga nalo, litakalokaa na kujipanga. Mimi najua mna kazi zenu na mnazipenda sana. Najua kila mtu ana future yake. Lakini ndugu yangu, huku tunapoenda, kama huna Mungu utawafanyia wengine kazi. Ila ukiwa na Yesu utafanya kazi yako. Na ndio maana ninataka Mungu awainue watakatifu wawe na kampuni zao, wawe na mashirika. Glory to God. Wawe na viwanda. Mnanielewa? Wewe usijali, hata kama ni kiwanda cha kupaki mchicha au mayai, anza kiwanda chako. Wewe anza tu, nitakuombea, Mungu atakiinua, Mungu atakibariki. Hata kama ni kiwanda cha kutengeneza dagaa, anza taratibu, wala usijali, Mungu ataweka mkono wake. Maana maandiko yanasema usidharau mwanzo wa mambo madogo, maana ndipo mambo makubwa yatakapokuja. Ili tufike mahali tusije tukaajiriwa na watu waliotumwa kuzimu. Watatuajiri, watatupangia kazi, hatutaweza kumwabudu Mungu hata siku moja. Hatuweza kumwabudu Mungu. Kwa kadri ambavyo shetani amewatumia watu kwa level hizo, Mungu anataka na wewe utumike vizuri. Na hiki ndicho ambacho nataka nikiwekee msisitizo kwako. Wiki iliyopita alikuja mtu, kaja ofisini. Wamemloga, ana pressure ambayo imebidi apewe kama mashine hospitalini kakuimonita ili aangalie, ili anakimbia isije ikamdondosha. Kwa amekavaa hapa. Amekuja ofisini, naiona roho ya, naona sura ya mtu aliye kwenye jeneza. Wamesha focus mauti ndani yake. Wakati namwangalia nikasikia nianze kusema naye, maana waliomfanya vile ni watu, na mimi nisimame mahali pangu nianze kusema mambo. Nikasema Yesu nitumie sasa na mimi niseme juu ya huyu. Nikamwambia niangalie fulani, mbona mimi naona wewe huumwi? Akaniambia baba mimi naumwa, nimetoka kupima naumwa. Nikamwambia nisikilize, na mimi nasema ninamwakilisha Yesu. Wewe huumwi, ila kuna watu wanataka uhai wako. Sasa mimi nawaambia hawataupata uhai wako katika jina la Yesu Kristo. Anatetemeka. Nikaanza kumwekea mikono, akaanza kuongea alivyoviongea. Baadaye nikamwambia nilikuambia kwamba wewe huumwi na nakuhakikishia kwa jina la Yesu. Huyu huyu nimefumba macho nikaanza kumuona mtu amevaa baibui. Nikamwambia wewe mama, wewe mama, sio shetani, niliona mtu. Wewe mama, wewe unayehusika na wewe, ninakukemea. Baadaye anasema yule mama tunafanya naye kazi uliyemuona, na kweli hatupendi pale kazini yule mwanamke. Nikamwambia hataweza maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jana amekuja ofisini, yuko kama msichana mdogo, ni mzima, amepona. Kanyaga chini, sema hawatuwezi sisi.
Hawatuwezi.
Sema hawatuwezi sisi.
Hawatuwezi sisi.
Wangapi wanataka tuwasukume kidogo? Jackson, hebu sema sukuma.
Sukuma.
Niliona li mwanamke limevaa mavazi, asema yule uliyemtamka kwenye maombi tunafanya naye kazi, amekuwa kikwazo, amekuwa anatutesa. Nikamwambia sasa mtambulishe kwamba kuna mwanaume anaitwa Yesu, hajawahi kushindwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mikono ya mitume presha na sukari vikaondoka. Wangapi wanataka kwa mikono yao Bwana afanye maajabu? Mwaka jana tuliona maishara hapa. Wangapi waliona maishara hapa? Wangapi waliona maajabu hapa? Kwa mikono.
Ya mitume tunaenda kufanya mambo. Naona majeneza ambayo yanakosa watu wa kwenda nao ardhini. Kwa mikono ya mitume Mungu anaenda kufanya mambo ya ajabu. Nisikilize, naona watu wenye vioski vikiwa masupermarket, maana kwa mikono ya mitume Bwana anaenda kufanya mambo ya ajabu. Kuna watu naona kwenye pingili za migongo, pingili za mgongo, kama pingili ya tatu ya nne kupanda juu, wamepewa udhaifu. Mimi nataka nikuambie hicho kitu ninachokiona hicho kitu hicho, nimetumwa na Yesu kusema hakipo. Maana Mungu hamtaki malaika, anamtaka mtu atakayekanushe yaliyosemwa. Njoni haraka hapa mbele, njoni tu, kimbieni wanangu. Roho inayotaka mkalie wheelchair, roho inayotaka mkae kwenye wheelchair, msaidie yule kule jamani. Hiyo roho hiyo inayotaka mkalie wheelchair, hivyo viti walioviandaa vya nyie kukaa, ninavikosa katika ulimwengu usioonekana na ulimwengu unaoonekana, ninavikosa.
Yesu, Yesu, Bwana Yesu, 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 naliita jina lako, nami niwe salama. Salama, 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 naliita jina lako, nami niwe salama. Salama, salama, naliita jina lako, nami niwe salama. Uzima wangu ni wewe, nami niwe salama.
Hawezi kupona.
Kwa nini? Kwa nini hawezi kupona? Kwa nini? Kwa nini?
Hawezi kupona.
Kwa nini?
Hawezi kupona.
Kwa nini?
Hawezi kupona.
Kwa nini?
Hawezi kupona.
Wewe ni nani?
Hawezi kupona.
Nakuuliza wewe ni nani?
Hawezi kupona.
Wewe ni nani?
Hawezi kupona.
Wewe ni nani?
Nilishindwa kumhudumia mama yake afe haraka. Mama yake afe haraka, aondoke.
Eh?
Mama yake aondoke.
Ashindwe.
Mama yake aondoke.
Mnataka mama yake afe.
Mama yake aondoke. Mama yake aondoke.
Mnataka mama yake afe.
Mama yake aondoke, achie mali.
Aachie mali. Wangapi wanataka huyu apone ili akamhudumie mama yake na mama yake asife?
Amen.
Nataka nikuulize, huyu anayeongea ni pepo? Eh? Wanangu, huyu anayeongea ni pepo au ni mtu?
Ni mtu.
Huyu ni pepo au ni mtu?
Ni mtu.
Anayetaka mali ni shetani au ni mtu?
Ni mtu.
Eh? Sasa nisikilize wewe, nisikilize. Wewe nisikilize. Nisikilize, mimi ninazungumza. Mimi ninazungumza sasa unisikilize. Wewe si umeshaongea. Wewe si umeshaongea. Wewe si umeshaongea. Si nimekusikiza umeongea, sikiliza kwa mamlaka ya Yesu. Sikiliza nikwambie. Huyu anapona leo.
Amen. Amen. Amen.
Na ili uone hivyo, natamka. Wangapi wanasema anapona sasa?
Amen.
Sema, ewe gonjwa la kichawi
Cha uchawi
katika uti wa mgongo
katika uti wa mgongo waliokuweka
waliokuweka watu kwa mwanamke huyu, na sisi Yesu ametutuma tuondoe magonjwa hayo, tupande uzima ndani ya watu.
watu kwa mwanamke huyu, na sisi Yesu ametutuma tuondoe magonjwa haya, tupande uzima ndani ya watu.
Kwa jina la Yesu Kristo tunatamka, ewe gonjwa, toweka,
Katika jina la Yesu Kristo tunatamka, ewe gonjwa toweka,
ukawe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana kwa makofi. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize, hutapooza.
Wameng'ang'ana sana. Kuna ganzi ya muda mrefu. Imeanzia hapa. Sasa leo inaisha, njoo nifuate.
Yesu,
Huo upande shika hapa. Shika tu.
Yesu,
Fumba macho yako. Utulie tu, nitakuja.
Yesu,
Geukia madhabahuni.
nalihitaji
Geukia madhabahuni. Yes, alafu shika. Yes. Alafu utulie.
Salama,
Naona kitu kama sindano uliopigwa. Wangapi watatu ondoe sumu ile? Ewe sumu za kifrimaso. Naona kundi kubwa la watu wananyoshea mikono. Nyie mnaoninyoshea mikono, nyie ni watu, ninawaambia hamtaweza kumkalisha Prakseda kwenye kiti wala kumlaza kwenye kitanda. Ameishika madhabahu hii kuwa msaada wa maisha yake.
Kwa jina la Yesu,
Madhabahu hii haitamwachia tena.
kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu natamka uzima wa kudumu. Endelea kumshukuru Mungu.